Taarifa mpya hivi sasa ambazo zinaendelea kumhusu Feisal Salum, mchezaji wa Young Africans katika nafasi ya kiungo, kwamba saizi kuna mazungumzo baina ya uongozi wa Young Africans na Feisal Salum kwenye suala la kuboresha mkataba wao kurejea katika kikosi cha Simba. Taarifa za awali zinasema kwamba Feisal Salum ameshaweza kurejea kikosini, yani kwenye kikosi cha Young Africans, na uongozi upo kwenye mazungumzo naye kwa ajili ya kuweza kuboresha mkataba wake kwa ajili ya maslahi yake yeye na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa taarifa za awali ziko hivyo, dili la Feisal Salum kuelekea Azam tayari limeanza kuingia mchanga, na Young Africans wanafanya utaratibu wa kuweza kumbakisha Feisal Salum. Hii imekuja mara baada ya taarifa ambazo zilisambaa kwamba Feisal Salum anaachana na klabu ya Young Africans, na hata yeye aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram barua ya kuwaaga wana Young Africans na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Klabu kubwa ambayo alikuwa anahusishwa nayo ni Azam Football Club ambayo kwa takriban usajili wake ulikuwa unakadiriwa kiasi cha milioni 390, ambapo mshahara wake ulikuwa ni kama wastani wa milioni 17 kwa mwezi, tofauti na kiwango ambacho analipwa Young Africans milioni 4 kwa mwezi. Yani hawa Azam Football Club walifanya kufuru ya kurudia mshahara wake mara 4 ili kuweza kumweka katika hadhi nzuri ya mshahara na kuweza kumnasa kiungo huyu. Lakini kubwa zaidi ambalo limesababisha Young Africans waweze kukaa chini na kuzungumza na mchezaji huyu ni kwamba utaratibu wa mkataba ambao wamesaini Feisal Salum na taratibu za FIFA pia na TFF ni kwamba mchezaji hawezi kwenda kusaini mkataba mwingine kama hakuna makubaliano ya klabu au ya pande zote mbili. Sasa mkataba huu aliuvunja Feisal Salum, na mkataba huu Azam Football Club hawajaweza kwenda kuongea na Young Africans kwamba wanamhitaji Feisal Salum, bali ni Feisal Salum mwenyewe ndiye ambaye aliletewa dili na akaweza kwenda kuvunja mkataba na Young Africans. Lakini taratibu ambazo zilizopo ni kwamba kwa sababu Feisal Salum bado ana mkataba na Young Africans mpaka 2024, ni kwamba kama walikuwa wanataka kumchukua Azam Football Club, basi ilitakiwa wakae mezani na Young Africans wawafuate waweze kupeleka ofa yao ya kuweza kumnunua mchezaji huyu na kuvunja mkataba huo kwa pesa ambayo itatakiwa, yani faida ipate, yani klabu ipate maslahi na mchezaji aweze kupata maslahi kwa kuuzwa klabu nyingine. Lakini Azam Football Club hawajafanya hivyo. Feisal Salum mwenyewe ndiye ambaye alivunja mkataba. Kwa hiyo mkataba ulivunjwa upande mmoja, na hata kama taarifa zingetoka basi isingetokea kwa upande wa Young Africans kwamba wao wamevunja mkataba na Feisal Salum, bali ni Feisal Salum mwenyewe ndiye ambaye alikuwa ametoa taarifa ya kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Hivi sasa wapo kwenye mazungumzo baina ya uongozi wa Young Africans na Feisal Salum ili kuboresha mkataba wake na kuendelea kumbakisha katika viunga vya Jangwani. Maoni yako ni yapi wewe mdau wa soka kuhusiana na taarifa hii ya Feisal Salum kukaa tena mezani na uongozi wa Young Africans kwa ajili ya kuboresha mkataba wake na maslahi yake binafsi ili kuweza kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans? Je, inaweza ikaleta motisha tena kwa hivi sasa ambavyo unaona mashabiki wengi wa Young Africans tayari wameshakerwa na hiki ambacho kimetokea? Acha maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwamba Feisal Salum na uongozi wa Young Africans wapo chini kuweza kurekebisha maslahi na kuboresha mkataba wake. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwenye habari mbalimbali za kimichezo. Tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za michezo kama hizi.